Finally and alhamdulillah, Baba Karobo amepona. Japo nina swali, imekuwaje mpaka Baba Karobo amepona ingawa maagizo ya mganga anasema hivi, punde baada ya Baba Karobo kupewa dawa hiyo aishike, lazima atapoteza fahamu zake timamu na kukubali kumtoa kafara mama yake mzazi. Na ni kweli kapona ama kuna namna inasonga kimya kimya? Mbona kama kapona miguu na amesimama lakini bado yu katika hali ya ukichaa? Well, usistuke na wala usifadhaike nafsi, kila kitu kitakuwa sawa. Hapa pasipokutumia akili ngumu unaweza usielewe. Binafsi nimeumiza akili na kutambua kuwa huenda mchakato ulikuwa na mambo mawili. Moja, hapa mwanzo hakukusikika maneno ya Kichupa akimwambia Karobo kuwa haya ambayo ameyaona na kushika mbio ndefu kutaka kukimbia baada ya kumwona kiti mtu. Nimeyatazama kwa umakini sana na kuyafananisha matamshi ambayo yalikuwa yakitamkwa kimya kimya kwa upande wa Kichupa, nikagundua kuwa Karobo aliambiwa hivi: usiogope, huo ni mzimu wa baba yako. Hivyo yawezekana mzimu ambao unamlinda Baba Karobo ndio umefanya miujiza ya kugeuza dawa yenye lengo la kumfanyia kitu kibaya Baba Karobo na kumponya automatically. But kabla tuingie kwa jambo la pili ambalo huenda likawa na mashiko zaidi katika upande wa Omari, make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukimpa hongera Omari kwa kufanyika kuwa njia ya Baba Karobo kupona, bila kusahau makopakopa tumpatie, huku ukinyosha mikono yako juu kumpatia tano Baba Karobo kwa sababu amepona, na ukisubiria kujua hatima ya Pasa na mwenzake ni nini, pamoja na Remi na huyu Mr. Ndevu za Chui, kwa hii aibu kuna nini ndani yake. Ila kwa taarifa zisizo njema, Karobo anaenda kutolewa kafara. Nitakupatia siri hapo mbele kuna nini katika hili. And kwa wale ambao wanafuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye akaunti ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break kisha tuanze mchakato kwa kina. Lakini upande wa pili wa jambo hilo, inawezekana kuna namna Omari alikutana na Karobo akiwa na Kichupa kabla ya kumfikishia dawa Baba Karobo na mambo ikageuzwa, kwa sababu hapo awali kipindi Karobo anaongea na Omari, yani Karobo hakumwambia Omari kwamba baba yake amerogwa, bali Omari alijua kuwa baba yake ni mgonjwa tu. Kama kweli Omari kakutana na Kichupa, basi ile dawa huenda kuna namna imefanyika mpaka Baba Karobo amekuwa sawa. Sasa ni yapi matokeo ya Baba Karobo kupona? Kwanza, Pasa na timu yake wanaenda kufilisika zaidi, kwa sababu walitegemea sana Baba Karobo atoe kafara ya kumchinja mama yake ili wapate utajiri. Sasa amegeuka kuwa mzima, ni lazima wajute. Ni dhahiri kabisa wakiona mambo imekuwa ndivyo sivyo, basi watasonga kwa mganga haraka iwezekanavyo kujua ilikuwaje, na hatimaye wakaelekezwa namna imekuwa, hasa wakiambiwa jambo ambalo wamelifanya ni sawa na masharti hawakukosea, ila tatizo ni yule ambaye walimpatia dawa aweze kuifikisha panapo husika, au kwa sababu inawezekana mtu ambaye walimpatia dawa akawa na nguvu pingamizi na hatimaye mambo imekuwa hivyo. So huenda wakapewa masharti mengine watekeleze azma yao na wakakumbana na mambo mazito, majanga juu ya majanga. Lakini pili, imani ya Baba Karobo na mke wake kwa mwanawe Karobo itaongezeka, hasa akirudi na kumsifia mwanawe kwamba nimepona mwanangu, and nafikiri yote haya ni kwa sababu ya jitihada zako mwanangu, ona sasa natembea, nipo vyema. Na muda huo huo Kichupa ataaminika zaidi tena kwa kiasi kikubwa sana na kuwa rafiki wa kudumu wa Karobo, kwa sababu kila jambo ambalo analizungumza linakuwa sawa. Haitoshi, Pasa na mwenzake kama kweli Baba Karobo amepona, wataona cha mtema kuni. Lakini katika hili nina mashaka. Unakumbuka mwanzo nimekuambia kuwa inawezekana Baba Karobo akapewa dawa original na imemfanya apone ili iwe rahisi kutoa kafara. Hili nina mashaka nalo, maana kama kapona tayari utakuwa ni muda kulipiza kisasi kwa wale wote waliomfanya awe kilema, ila kama dawa imemfanya awe na akili za kutoa kafara, basi mambo ni mazito sana. But upande wa Fashion na mke wake, nilikuwa najiuliza kuna jambo gani behind mpaka mkewe anampelekesha mume wake kiasi hivi. Kumbe Fashion ni zuzu wa kizibo. Sasa kwa staili hii Fashion ataendeshwa kama kapaka mpaka akome. Lakini itafika wakati Fashion anaweza kwenda kwenye dangulo kununua mwanamke kwa sababu ya mkewe amekosa kumpatia tendo la ndoa kwa muda mwafaka, ama Fashion akaja kumuoa mwanamke mwingine nje ya mke wake kwa sababu anateswa. Japokuwa huku kwa upande wa Remi najiuliza, kati ya Remi na Mr. Sharubu za Chui, sawa, waliwahi kuchepukana hapo zamani kipindi cha mwanzo, na leo kuna maisha mapya ambayo Remi ameanza, yupo na mume wake Rahasa. Hujahisi kitu? Kwa nini waoneane namna kama hii? Binafsi nimewaza mambo mawili. Moja, Rahasa na Remi wanaweza achana kwa sababu ya maneno ya huyu Mr. Ndevu za Chui, kwa sababu anaweza mshinikiza Rahasa kumwacha huyu mwanamke kwa sababu ya tabia zake za udangaji alizokuwa nazo hapo awali, bila kukumbuka kwamba mwanamke tayari amesha forgive kila kitu cha nyuma na sasa yupo na maisha mapya. Lakini pili, kwa kuwa Rahasa aliwahi kuambiwa amini na mke wake ambaye waliachana hapo zamani kwamba anapaswa kuoa mwanamke kahaba ili adumu naye kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, basi anaweza asimwache. Lakini kwa nini alishauriwa hivyo? Hapa kuna kitu hakipo sawa. But namna ya wasiwasi wa Mr. Sharubu za Chui, hujahisi kuwa huenda Remi ana magonjwa ya zinaa? Mbona kukaziana macho kiasi hiki? Na huku kwa Kichupa, mpango wake mkubwa kwa Karobo ni upi? Kama sio kumzamisha Karobo kwenye harakati za uchawi, basi ana mlengo wa kumtoa kafara. Na ni wapi ambapo Kichupa anaishi kama sio baharini? Maana hana makazi maalum, yeye anatokezea tu kama upepo. Perfect. Nadhani waona namna mambo inakuwa nzito. Safi. Kabla tusonge kwa segment ya mwisho, kwanza ni kujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo as kama matatu hivi. Cha kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, video hii itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda sana na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya watu wengine. Lakini tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series as namna ambavyo nitakuanalizia vyema matukio yaliyopo. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kuniweka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but Timothy nipo hapa, usiwaze, twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, kupona kwa Baba Karobo ni jambo ambalo limenipa faraja na matumaini ya Baba Karobo kuanza safari yake ya maisha mapya kwa kusimama imara na watesi wake watamkoma. Ila kama ndio dawa hufanya kazi kwa staili ya kumfanya mtu apone ulemavu halafu atoe kafara, hii ni mbaya sana. Pili, Remi kaona kwa namna ya tofauti kwa Mr. Sharubu za Chui. Binafsi nimelichukulia jambo hilo katika hali nzito kidogo kwa sababu naona sio sawa, na kinachonishangaza zaidi ni pale ambapo Mr. Ndevu za Chui ni namna ambavyo anamchukulia Remi, kwa kuwa yeye tayari kwa upande wake ameshaamua kuchepuka na kuanza njia yake mpya ya kuishi na mume wake Rahasa. So kama Rahasa ameamua kumuoa, basi anapaswa kumwambia sababu ili rafiki yake Mr. Ndevu za Chui asiweze kumchukia mke wake na kumpatia msaada panapo msaada. Kwenye jamii haya mambo yapo. Kuna wanawake wanatengwa kwa sababu ya kushifti kutoka kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine ya maisha kama haya, si ndivyo? So sijapenda Remi kuonwa kwa jicho baya. Tatu, Kizibo kwa namna anafanya, huu ni unyanyasaji wa haki za mume wake. Anamtumia kama chambo kwa mambo yake mengine. Hii staili sio poa kabisa. Ngoja muda ufike Fashion achepuke, atakuja kujuta haki tena. Finally, kwa wale wote ambao mnaungana na mimi kuwa Baba Karobo kama sio kapona, basi dawa inaweza kumwaminisha kuwa kapona, halafu tukaona mambo mengine yaje kuibuka, hasa kumtoa kafara mama yake. Na tunaosubiri kuona hatma ya Karobo na Kichupa, either kuingizwa kwenye uchawi au kutolewa kafara, but shindo pepo, kila kitu kitakuwa sawa mbele ya Mungu, hakuna kinachoshindikana. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka.
Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo kama ipo kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language or not. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.